Kata Story Podcast. I'm your host Jeff JJ and leo niko na Branis pamoja na Don Alpha. Don't even introduce, but you can say hello.
Mana D.
It's Banis, yes, Branis, right, Banis, yeah.
Branis Banis.
Mi
Yote inafanya nitaitikia mwito.
All right.
Yeah.
yangu ni moja, Don Alpha tu.
Don Alpha.
Ni mbili but ni moja.
Ya wazazi ni gani?
Ah, wazazi hawako wa creative lakini tutajenga.
Mzazi anajua nini?
Tutajenga.
Are you Alpha?
Ha?
Are you an Alpha guy?
Okay, and I'm an alpha.
We si alpha.
Physically, mi ni alpha.
We ni Gen Z. Ama unasema nini?
Alpha to beta.
Kuna kwanga na alpha male, kuna kwanga na mabeta, alafu kuna hiyo ingine inakwanga sigma ama hizo manini.
Sigma.
Oh, I get it.
Do you know about them?
I don't know.
Naweza
You don't know.
I'm not interested in it.
kueducate.
I don't think kama si like sidhani kama inaringi kwa akili nijue stuff kama hiyo. Like it's unnecessary to me. I don't think I should know it or something.
It's unnecessary to you.
Inafaa.
Inafaa nijue.
Juu ya personalities. Kuna unaona kama venye umesema umeniita narcissist hapo nyuma.
Yeah.
Sijakuita, it was just a random.
But mostly alphas hawakuangi ma narcissist. Masigma ndo wanakuanga ma narcissist.
So utajuaje we ni alpha, we ni sigma? Like ama
It's character traits.
Personality yako.
personality na character zenye unafanya ndo zina kudefine.
Personality.
Yeah.
Kutembea venye unaongea.
Either you be a sigma
Yeah.
Alpha.
na alpha or a beta.
Better.
We ni
For me, I don't know. You see, you can.
the obviously unajua personality yako, you know your character. So
I don't know. You see, let me give you characteristics of an alpha, beta, and the sigma. You see, the sigma doesn't care whether they're alpha or beta. Then they move on their own. You understand? So the character traits of an alpha, this is a guy who's looking for dominance.
yeah.
Hao ni wale wa jamaa dem hawezi muweka.
Like story ya romance kando.
Yeah. Like the men, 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 men.
Romance kando.
Yeah.
Not men men. Okay, yeah, men, juu sisi wote ni wanaume but hatutafutangi ile basic romance ya nini.
This is a guy that if you look at him is basically rough. These are rough guys.
Oh.
Hatukuangi rough.
Like I don't I, yeah,
Straightforward people.
Straightforward.
Straightforward. Like you know what you want, it's this and this, you're following it, niyo.
Nikitaka
yeah.
Lazima we achieve that way. So no.
Yeah, they move on their, like they make their own decisions. Say mtu hawezi kuja hapa mwambie ati hey, umenunua viatu gani? Sasa ununue hii ingine, alafu anaenda anafanya hivyo.
Alpha male ni mtu mwenye akiingia kwa room si lazima aongee ndo mnotice ameingia.
This is a guy on his own.
Yeye kuingia tu mshajua ameingia.
I come to think of it, kuna story nilikuwa nataka to discuss about. Like you, mnaona this trending story that has been going viral, hii ya Russian guy.
Come Russia, mama
Ah,
Like what's your perspective on that?
yangu.
Like nyi mna feel aje your story? Nyinyi as men, you two guys, mna feel aje about us Kenyan ladies?
me, you see, for me, you Kenyan ladies have improved to like may prove to us that you are very cheap.
No, hapo kuna kitu ya kuwa cheap. Imagine there is nothing like being cheap.
I wouldn't say wako cheap, siwezi sema wako cheap, but mademu wa Kenya kuna ile standards wameseti, unacheki.
You are actually right.
Kuna ligi mademu wa Kenya hawezi chezea.
Ujue kitu yenye hamjui, sije.
Kuna mademu, zi chill, kuna mademu wanachezanga na ma Nigeria, hao ndo kuna mademu wanaenda wa Russia, wazungu. Ukienda kukatia manzi anaweza kuambia kama uende, si unafanyanga nini interviews kwa streets. Ukienda ulize manzi atakwambia nini, Mkenya ama mzungu?
But I think ngoja nikwambie.
Mzungu.
There is this mentality, tuseme, sijasema Kenyan ladies or like most of the African ladies wanakuanga nayo. Like unapatanga they believe that when like anyone who is a foreign person has money, most of them whites.
White.
That's why unapata a lot of girls wali fall into that trap. So walikuwa zile za I'm approached with this white guy, yeah. Ako na pesa atanitoa block, ni bola hivyo.
Zi confidence level yao iko chini.
Imagine a lot of people. Mimi sipe kwanza unaona nini? Mimi I'm not judging those girls because wasichana tu wengine wanajifanya hapa na wangekuwa hao ndo wangekuwa wameapproachiwa.
Ni location iliwaokoa.
Ni location ndo iliwa, yeah.
Location pekee. Kuna
Imagine wangekuwa hao ndo walikuwa approach with the Russian guy. Wale wangesema yes. But when it comes to calling them cheap, yes, wanaweza kuwa wako cheap, yes, because unaweza patana aje na msee? Si ulikuwa unaona hizo videos? Unapatana na msee, then anakusalimia hivi, then anasema ati umpe 360. Kwani wewe ni nani?
360.
Wewe unapatana tu na mtu random, wewe sikia, mimi hiyo nayo siwezi. Unapatana tu na this is a random guy. Tumepatana tu na wewe kwa street ati hi,
Hadi
360.
anakugeuza pia unageuka.
unajua tunaingiliwa ndugu yangu.
Like what's that?
It's fun.
Zi, like mimi hiyo zi.
Like hiyo na umepatana na msee, then uko tu comfortable, yako tu comfortable kufanya nini?
Unajua the fact.
Kukualika kwake. Then the same evening.
Si ako na do.
The same evening, wewe unaenda tu kwake the same evening.
Lakini you know kuna huyu jamaa, kuna
Like how hiyo igive.
Acha nikushow kiasi, kuna design chill, tulia.
Ako na do na kuwa anawapea do.
Kuna venye unaweza ongeleshea manzi aingie box. Like unaweza venye unaweza panga maneno mtu wangu hadi manzi akorogeke.
Wacha nikwambie, hauelewi. Russian guy alikuwa anasema, "Hello madam, I'm Russian.
But unaona
I'm Russian.
I don't know English." Hivyo, come with me.
I don't speak good English.
zi.
Hivyo ndio alikuwa anasema.
Kitu elewi, mimi nikukatia saa hii, lazima nikuwe na kitu hauna, si ndio? Lazima nikuwe na fans, lazima nikuwe na kaa fit, nikuwe na kaa hivyo.
Exactly.
Yeye ni Russian.
Sasa hao
Ako white, mwingine kuna mtu ajai katiwa na mzungu mtu wangu.
You see, these guys were looking
Kuna mtu ajai katiwa
that's why inasema ni mentality. Like mentality ya watu inawaambia bora ni white ako na do.
mentality.
Bora hata hawana haja ya kukatiwa na mzungu or stuff.
But there was a lady mwenye hakuwa na do.
Juu kuna udem amekuwa na trend akisema take me to Russia. Alikuwa anamwambia take me to Russia, Vietnam.
Vietnam. So Kibe was right, si ndio?
But there was a lady mwenye alikuwa na do.
Ora.
Sijui alikuwa ni hadi na gari.
That's a Ghanaian lady.
But alikataa.
Alikatanga, alienda akakatia huyo Ghanaian lady. Huyo Ghanaian lady akamwambia is a no.
Bas, very nice. Kuna huyo mwenye alikataa, kuna mwingine alidrive hadi kwa huyo Russian guy.
Yeah, I heard of that.
Alidrive na gari ya bwana yake. Come to think of it.
Ya bwana yake, si ndio?
Ai ladies, walai tunafanya jua wanaume wetu.
Wow.
Imagine umenunua gari ukapea bibi yako.
Imagine.
Sasa hii gari ndiyo anaendesha. Hey.
We acha, kuna ule lady fulani alikuja na nduthi. Uko tu kwa boda. The same evening umepatana na msee asubuhi, the same evening uko kwa nduthi, kwa nduthi. Unaenda kuona a white guy kwa nduthi.
Na Bensoul alisema usiwahi kuendesha mrembo bodaboda.
Wa like to.
Hiyo ndio siku ya mwisho utamuona, lakini bado wao unarudi.
Na ngoja, mbona alikuwa anawarukisha rukisha juu? Ilikuwa ritual or something.
This is ritual.
Unajua by then ni ritual.
Ni appearance.
Kila dem alikuwa anamrukisha rukisha hivi juu. Like the
Ina depend na chenye
Ah, si walikuwa na nini
same style.
mimi kama ina depend na chenye unapenda.
breast
Mimi nitakuitisha 360, yeye anakuambia urukaruke.
Lakini acha nikwambie 360 day one no.
day one.
360, not unless tuko tumezoeana, sisi ni marafiki, I'm giving you a
You see, it depends.
Depends on who, I swear.
360.
Depends on who.
Depends on who. Wasichana.
Aya, hapana. Mi mzungu hawezi nifanyisha 360 mi nikubali. For real tu 360, we ni mtu mgeni kwa maisha yangu.
It depends. It depends.
360 nakupea vipi?
It depends. It depends.
Uje ndo ufanye okay. Ndo ugeukie mtu the 360 thing, lazima mkue like mmezoeana number one, ama una feel comfortable around him or her. So wewe tu mzungu ametokea huko tu random, amekupata kwa kazi yako ya job, anakusalimia hivi, "Hi madam, can you come with me?" Alafu unapeana
Let me ask you a question. Do you women just sleep with the guys that you are comfortable with? Ama that you are comfortable you love?
that we love. Mimi personally, I sleep with people that I love,
Ama you can sleep with a random guy?
Sawa basi yeye, but
with a person that I love.
But do you think all women just sleep with the guys that they love, or they can sleep with random guys?
be sincere, be sincere.
See, watu wana sleep with people with the different nini motives.
Now, let
Kuna mwenye ana
Acha nikushow.
me say umenipata leo.
sleep with you that anakupenda, kuna mwenye ana sleep because amekupata leo na anajua uko na pesa na utamlipa, na kuna mwenye ana sleep na wewe anajua uko na kitu fulani that anaitaka, una get. Na kuna mwenye anaweza ku sleep na wewe because of maybe ako under the influence of something.
Ama boyfriend yake amemkasirisha, bullshit kaa hiyo.
Ah, hiyo saa hiyo ni umalaya. Sasa kwani
You see,
Si ndio?
umenikasirisha
Nini inaweza fanya manzi apeane? Si hadi inaweza fanya manzi apeane.
Ai, hapana, sidhani. Mimi kwanza boyfriend yangu akinikasirisha, number one, hata sitapenda.
Nimedanganya, sijadanganya.
Like nitakuwa nimechukia all the men around.
Kuna wewe alafu kuna wao. Kuna manzi anaaminingi,
kuna wenye sijui emotional support.
Hakuna.
chill, kuna manzi anaaminingi ukinikasirisha lazima niende place nyingine nipate.
Mimi sasa hiyo ni kuprove a point.
Si ndio?
Kuna mwenye anaweza lala na wewe kuprove a point, kuumiza mwenye amemuumiza. Una get?
Yeah. But they are wako wengi.
Watu wanalala na watu tu.
Wako wengi, si ndio?
Lakini all in all watu wafanye kitu wanadai. So long as it's putting a smile on your face, please do it proudly.
No, come on.
Aki for real.
Come on.
Imagine we struggling for life that can end anytime. Kesho tu asubuhi tunasikia tu Jeff Z amekufa.
But I have to live for long, bwana.
So ungefanya kitu yenye imekufurahisha leo jioni.
Sidhani like nyinyi mnafanya hii
Exactly. Mimi na kitu naweza sema watu tu waishi maisha yao yenye inawapa furaha na amani moyoni.
Do you care those who are around you? How they are going to feel about it?
I really care. About what?
About your actions?
Sasa si okay. Lazima ni care about them. Si eti mimi ni ule, si eti niko so that nini self-centered. Lazima nifikirie watu wenye wako kando yangu.
Because for example,
hadi ufai kuwa una care.
acha
Ukishaanza kukea chenye msee mwingine anafikiria, so ushaanza ku lose purpose yako.
Si kufikiria, kuona. Tunasema, tusemi venye yeye anafikiria.
let me bring it out in this perspective.
Tunasema kucare like Actions zenye umefanya zitamuumiza ama kuna tunasema kuumia, sio ati
Oh,
Yeah,
kusema.
manzi yako ama mtu unapenda.
let me say, yeah. Yeah, that's true.
Definitely obvious. Sawa basi ukitoka hapo uende ulewe kwa club imejaa ma strippers na uko na manzi kwa nyumba, hiyo inaonyesha nini?
So umeenda kukuwa na exposure.
Exposure.
Kuna tu exposure. Wewe pia siku moja tutoka enda strip club.
Naendanga hiyo wa. Naendanga.
Wow, that's why I was recording.
Sawa.
That's why I was recording.
Zi, chill. Unajua shida inakujianga niko na ushaingia strip club uko na venye hao mademu jipeana.
Eh, si ndio? Nini sokomboka na inawafurahisha.
Alafu kama huna ile nini ya staki, nakwambia ndugu yangu utaumia. Ama demu ana acha hivyo nimefungua hii inakujanga tu ikiwa bure.
Zi, acha nikushow. Unaona nini? Mi hadi naweza advice wasee wakuwe tu expose. Usikose kwenda strip club. Enda uone watu wanaishi aje differently.
There was a
The society, unajua society iko na watu wengi.
Zi, unajua actions zako zina influence behavior nini decision making yako.
kuna mtu
Huwezi enda strip club na tatu alafu uniambie utaenda kupatana na kamanzi kamoja hapo Kenya
Si kama kamekubamba
kuna pasta fulani. Sikiza.
na uko na manzi kwa nyumba, so definitely where do you
unakagonga kwani? Eh, ni nini?
Kuna pasta fulani.
Kwani we mgonge.
so una cheat.
Mi si cheat.
Zi, si definitely nitakuwa na cheat. Nikicheat obviously akijua atasikia vibaya.
Na si ni nyinyi mna cheatingi tu naturally. Kwani nyinyi mcheating? Uende strip club, ukose kuenda strip club, you guys will cheat.
Zi, okay, personally
Men cheat, like men cheat, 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 cheat and cheat.
okay, sijai cheat nikidate.
Uongo.
Let me ask you.
For real.
Uliendanga strip club kufanya nini?
Sasa sikuwa na date, kwani nashinda nikidate?
Zi, acha nikwambie, men cheat, whether ana date, whether a date, hao watu tu ni the same. Me for real I don't believe that. Sijui kama kuna mwanaume straightforward.
Straightforward. Lazima agonge.
Umanzi ameumizwa.
Lazima kugonge.
Zi, aki men are cheating. Imagine unaweza pata tu mtu ako tu like, ah, si sahi ako na wewe, asubuhi ako na wewe, mchana ana attend to someone else, jioni ana attend to someone else.
Sometimes
Imagine.
What do you always care about in a man?
unakuanga busy.
In a man, time,
Ati?
Time?
pesa.
Pesa?
Intention.
Pesa ndio ya kwanza, alafu time,
Time?
a pesa.
Pesa.
Eh.
That's only.
Hata si time, do.
Do.
Eh.
That's all that you need from a man.
Eh. Kwani mimi nataka nini?
So,
Zi, nataka pesa.
Okay, so watu wana ganja hawafai kudate.
sasa, skiza.
They chill. So watu wana ganja hawafai kudate.
Eh, mbona una date na una pesa?
No, you know, I want to bring out some point here.
Enda home. Tafuta pesa kwanza ndo udate.
Branis, I want to bring out some points.
Sasa mbona nikupea kitu huwezi jipea?
Kidogo tu.
Nani amesema mimi sijipei?
Basi mbona unataka juu ya do?
Kidogo tu, Don.
Sijui pia, si ati pia mimi ndo najitaka, si wewe ndo unanitaka.
Like hizo ndo qualities pekee umeona.
Kuja na do, niko na yangu ama
Okay, kitu unaweza nipea naweza
Kidogo tu.
tuweke pamoja.
nunua. Kitu unanipea naweza nunua. Si ati siwezi nunua.
Kidogo tu, kidogo.
Enda nunua basi juu ni simple. Enda nunua. Watu ni wengi wanatakana huku nje. Wewe enda nunua. Kuna mimi mwenye atanitaka na atanipea pesa.
Unajua nikinunua nitaipata venye nitaitumia venye nataka.
Imagine, unaona nini? Kila mtu anakuanga.
Kwanza wewe hadi nakuhurumia kukuja kuku approach.
Wacha nikwambie, hakuna, acha nikwambie, hakuna kitu, kila kitu yenye unataka kwa hii dunia iko.
Iko, iko, iko.
For real, kila kitu unataka.
Iko.
Unaona kama unaona kununua ni simple. Enda nunua, mimi kuna mwenye atakuja, atanibebi, atanipea
Sijasema hivyo, nimesema mtu
One thing, Branis, umesema ati what you care about in a man ni do.
pesa. Is money.
all
Money, si ndio?
Eh, I'm
about shilingi.
So that means that you don't care whether this guy is loyal to you.
proudly saying money. Eh? Eh, sasa because they are not loyal, ni natural, they are not loyal natural.
So why are you complaining? Why are you guys complaining if they're cheating? Because you know, for a man, so for a man,
Mi ukinicheat na unanipea kichele, sasa si wewe ucheat tu na huko.
what he cares about you is your loyalty. So the moment you are loyal to,
Eh, that mi acha nikwambie, mimi when I say yes I do. I cannot cheat.
So nafaa kuwa nanunua loyalty yako.
Zi, acha nikwambie, kupea mtu pesa si maanishi unamnunua.
Zi,
Haimaanishi when ni the head too, please. Kwani you don't find it just so good? Ukipea tu like hadi ukibuyia tu mtu kitu, a lady unambuyia tu kitu. Like it's just when ndo the head. Sasa wewe ni nini like nyinyi tu hadi Bible inasema, hadi Bible inasema lazima tu mwanaume a provide.
okay, sijakataa kuna ile inasema nini?
Mimi I'll be submissive. We provide, mimi nitakufanyia everything. I'll be loyal to you, I'll do everything.
but most women don't are not submissive today.
Kila mtu anaongeanga, kila mtu anasemanga nitasubmit na nitakuwa loyal.
Eh, kwani si hawapewi do?
And you guys, you want to be provided for.
Unakuanga loyal?
Eh, mi ni loyal motherfucker. Mi ni loyal bitch.
Hakuna story ka
You're loyal.
I'm a loyal bitch.
loyalty.
I don't
You see, that's what a man needs from you.
Kuna
Eh.
Your loyalty.
kama kungekuanga na term kama loyalty, ule bibi mwenye aliendesha gari ya bwana yake kwenda
Yeah.
Sasa ni yao, tujasema wanawake wote ni loyal.
kudinywa na huyo Mrasha angefika huko.
Like as for me.
As for me, I'm so loyal.
Same thing, same case for all men bana. Mnashindanga huku mkituambia all men are dogs.
Zi wanaume na watu nini?
Branis,
Ujue men, acha nikwambie one thing nyi kitu hamjui. Men go with eyes. What they see at the moment. Na sisi tunaenda na kitu akili yetu inatuambia na kitu roho inadai. Una get?
Zi, si tuna dealing na logics, nyinyi mna dealing
but
Sisi kitu roho inadai.
na emotions.
Zi, sasa unaona ni nyi mnaenda na kitu yenye mnaona.
Logics.
Umeona light skin, umeona light skin amepita, unadai.
Eh, hiyo ni logic. Hiyo ni logic.
Umeona petite amepita, uko on.
Ameiva, zi, ameiva hajaiva, kuna vitu unaangalia.
Kimatako fulani hivi, raha. Lakini sisi tunaenda na kitu roho inataka. I want this man, nataka afanye hivi na hivi. Like kitu roho inada, kitu roho
Eh, inataka
You
inadai.
Mrussia saa hii.
see, we have no problem.
Roho inataka mrasha.
Mrussia, ndio hiyo.
Sikia, sikia, sikia Branis.
Alafu kuna Russian lady amekam. Umesikia venye amesema?
Eh, na
Eh, alisema ati sikiza.
Tunangoja hiyo episode.
by the way, kila mtu anataka kumtrace tu, where are you at?
Hope I'll be chosen. Boy, ni jokes.
Sikiza. Branis, umesema point ingine hapa that is making sense. So there's no problem. We have no, hatuna shida na wanaume kuenda kucheat na wanawake kuenda kucheat.
Zili, mimi niko na shida nayo. Mbona ucheat?
No, there's no, I'm saying that I don't have problem with that at this point, based on this point yenye nataka kutoa.
Mbona ucheat?
So if these guys wanaenda kucheat, si ndio? And what you ladies cares about in a man is not all about his loyalty. It's about the sijui pesa, yeah, protection, the security, the security, si ndio?
Protection, security, security, yeah, security.
The security, si ndio? What men cares about women is the loyalty.
And we are loyal. Yeah, me and my people.
Loyal, si ndio?
Sema uko loyal.
Loyal.
Me and the people that surround me, my friends, my mom, everybody that surrounds me is loyal.
Hakuna
Labda hao wengine wa kando
It's okay.
zi, ni venye
kando.
It's okay, it's okay.
ujui.
Si ndio?
Sijui shit nini najua.
But let us now bring it out this way. Why is it that now when this guy is going to cheat, you have to go and revenge on him that, hey, ulienda ukanicheat na mi pia lazima sasa niende ni cheat? And what matters to this guy in the first place, in his first point of view, is your loyalty. For you, his loyalty wasn't your first priority. So why are you guys complaining when these men are going to cheat?
See, because you started it. We mbona ufanye kitu yenye huwezi taka kufanyiwa?
But you see, that was not your priority.
Mbona usifanye kitu yenye wewe unataka kufanyiwa?
We mbona ufanye hivyo na
Let me ask you.
Wana, wewe si ndio umeanza mchezo ya kucheat? Mbona mimi nikienda kucheat kuume? A win is a win.
That's why I was asking. Okay.
It's yeah.
Nilikuwa nauliza,
zi, okay, kama
Umecheat nimecheat.
umeelewa point yangu, Don?
nakuelewa, acha sasa nikuulize swali. Kama yes, mimi nimeenda nikacheat, alafu wewe uko na morals zako na values zako. Sikazi na hazi align na hizo morals zako, mbona ucheat? Ndio nisikie vibaya, unadhani nitasikia vibaya?
Lakini sasa si wewe ndio umekaa, wewe ndio umeanza mchezo.
In the next 5 years sitakuwa nakumbuka kama ulicheat.
Wewe ndio umeanza mchezo ya kucheat. Okay, wacha nikwambie, mimi sijakataa. Watu wasicheat, watu wako loyal. But the thing is, mbona ufanye kitu yenye wewe hutaki kufanyiwa?
Nitafanya aje cheat?
Yenye wewe utasikia vibaya ukifanyiwa.
Na mimi nikikufanyia niache basi.
So mimi kitu nasema, let's be loyal. Tukue tu loyal.
Niache basi, acha kucheat.
Kupunguza mambo mingi, let's be loyal.
But you see, that was not your priority.
Let's be loyal. Ah, kwani nini
Perfect, perfect question.
That was not your priority.
nani apendi pesa? Wewe upendi pesa?
Perfect question.
You see,
Jibu swali.
Zi, wewe upendi pesa?
for the first time, a man is meeting this lady.
Mimi napenda pesa.
His priority is not about the finance stability of this lady.
Acha nikushow, unaona?
What he cares about is, hey, this lady is fresh. Her loyalty, that is what matters to him.
Fresh nini?
Zi, wewe upendi pesa?
Fresh nini?
The first thing,
Ni nini uko hard?
una get?
Unaangalianga nini kwanza ukiona manzi?
No, nasema, what, no, what, ndio nasema for a guy to keep a lady, this lady has to be loyal to her, to him.
Unaangalianga nini ukiona manzi? Hakunanga story ya loyalty kwanza unafikirianga. Huwezi keep mtu hataki kuwekwa.
By the way, nacha nikushow, unaona historia ya Russian guy. Imagine men should stop judging us because si kila mwanamke, like sasa unasema tu all Kenyan ladies, si kila mwanamke ange fall into that trap, imagine.
Sawa basi, na mbona
Na si kila mwanamke ana cheat, na si kila, kuna tu watu wako na mambo mengi ya kufanya. People are loyal, people love their nini partners.
You see, it depends with the circumstance.
hadi si circumstances, mbona walikuwa wanafanya ikae ka it's our fault, ni sisi tumecheat? Nikaa tulikuwa tunafaa kukuja tuwafunge miguu.
But
Ah, sasa kama u provide pia unaweza pata most of, unaona most of those ladies, wallahi, unaweza pata their husbands or their partners don't provide for them.
Na
how sure are you?
umeniambia kamisi.
See, I'm not sure, like nimesema tu inaweza kuwa one of the,
But what about the lady mwenye alienda na gari ya bwanake?
Bas bonki chill.
sasa huyo tu ni mwenda wazimu
But
Hakuna story ya kuwa mwenda
kivyake.
she's a lady.
wazimu, alikuwa anataka chenye alikuwa anapewa.
She's a lady.
Bwana wake kama mpesi anaenda kutafuta kwenye anapewa.
Na imagine, wacha nikushow, ujue Russian guy alikuwa anapea mtu hata bob. Tena hakuwa anawapikia food, alikuwa anawapea maji. Alikuwa anachota hivi maji kwa dispenser, anawapatia.
The confidence.
Umejua nini, Branis?
Ay, audacity.
Unajaribu kusema, sikiza, sikiza,
The confidence, sio hapo hakuna audacity.
Ai.
unasikia kenye Branis anajaribu kusema.
Anajaribu kuleta hii fault ikuwe kwa hao wanaume at the reason as to why these ladies went there
Eh, because you don't provide.
Kila mtu alikuwa anasema ati Kenyan men fail to protect us, ndo maana tulitoka.
at because
Sasa kama ona nikwambie, kama uprovide, if you're not providing, Jeff, lazima mtu atatafuta mtu mwenye. Wacha nikwambie, wewe upei mtu pesa, si ndo? Alafu mtu apate mtu anambea pesa, wewe unadhania hata nini?
Ulikuwa unapelekwa shule uende utegemee mwanamume mwingine akupee pesa.
Sasa atuongelee mambo ya shule, tunaongelea hadi wao wasichana wa Russia. Wewe umeona walikuwa tu wa mama zetu wakubwa.
Regardless. Umeniambia kama mimi siwezi date nirudi nyumbani. Sikaa basi wewe una pesa za kujiweka mjini, sirudi nyumbani pia.
Exactly. But nasema sikia, sikia nikwambie Jeff.
Juu wale hawa watu walifanyanga ikae kama it's our fault.
Jeff, sikia nikwambie. Unaona what?
Ulikuwa unaingia TikTok kambili sijui oh, Kenyan men fail to protect us. Unaenda hapo mbele unashindwa.
Yeah, you don't give girls security that they need.
Nilikuwa nafaa kwenda nichukue nyororo nikuje nimfanye hivi miguu alafu ni lock ndo Russian asiingie, ama niende ni bleach ndo nikuwe
Acha nikwambie. Sikia, sikia,
Eh,
Russian.
sikia nikwambie nini?
Kuna vitu hatuwezi fanya.
ni kumoto.
Jeff, wewe umeona, have you seen anybody in that video?
Nakusikiza.
Body.
Juu anajiheshimu. Hizi ng'ong'o zingine ndo zilikuwa zinaenda kupeana.
We ngoja, ngoja, ngoja. Sisi nyinyi tu ndio wale wenye mnatakanga wife materials. Roho yenu inapenda wife materials.
Of course, of course.
Wife materials wamewafanyia nini?
Acha kusema oh yes of course kuna a certain age inatakanga wife material, si age yote inatakanga wife
All right,
Sikia, sikia
material.
explain.
nikwambie. Like nasema tu yani wanaume karibu wote.
Ebu mwacha tu explain ya.
Jeff, sikia niseme. Wanaume wote si wanatakanga wife material. Mwenye anafua, mwenye ana tattoo, mwenye ana nose ring, mwenye sijui
Lakini si amesema na age. Amesema age.
Wewe kila mtu ako na type yake ndugu yangu.
nini. Acha nikwambie, exactly.
Kila mtu na type yake, kila mtu na type yake.
Ndio hiyo, na wewe kuna babi wanakubamba. Kuna mwenye unapenda hivyo, si ndo?
Vibaya sana.
Eh.
Exactly. Wewe uliona kwa hiyo Russian guy, uliona any lady mwenye ni baddie? Uliona baddie? Mama anatoka kwa ya kanisa, anatekwa.
No, no, no.
Juu they are cheap.
Anatoka kuchukua.
Juu wako cheap.
Exactly. Na walikuwa ni wamama wakubwa wenye ni mamama zetu wenye kukondoa. Sisi sasa wasichana wadogo, sisi ni watu wazuri. Sisi ni watu wazuri, ni kama mamama zetu ndio wabaya.
Alafu ina depend, acha zi chill.
Are you sure because nyinyi hamkupata chance?
Hapana. Si hivyo. Si hata about being cheap and stuff.
Ina depend na penye umelelewa pia.
Exactly. Mama anatoa watoto imagine kwa shule. Anakutana na Russian guy.
Walikuwa shule ama church?
Sijui ni church ama ni vitu gani. Anaweka watoto kwa Uber.
Kutoka kuabudu naenda kuabudu mtu.
But umejua nimeshaanza kuget hiyo point yake.
Anaenda na Russian guy.
Gani?
Hiyo point yenye anajaribu kusema.
Lakini kusema kweli, nyinyi mmeona baddie mgani kwa hizo video?
But I saw there were two ladies. Where they were sisters. One was they were going to see their mother in the hospital. So one of them alitekwa na huyu Mrussia akaacha kwenda huyu kuona mamake, akaenda huyu Mrussia.
Wa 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 wa.
But I saw a lot of young ladies there.
Sijasema young.
Yeah.
Unielewi? Nimesema umeona baddie.
Zile okay, like kuna
Umeona baddie hapo?
No, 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 no.
Uliona mtu with amevaa so sexy and stuff, like amevaa zile nguo zenye mnasemanga huyu ni malaya.
No, no, no. No, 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 no.
Uliona?
No, no, no.
Uliona? No.
zi
Kumaanisha malaya wanajua. They know. Wako na exposure.
like umalaya iko umalaya pia iko na standards pia.
Hawezi tekwa na vitu ndogo ndogo. Hawezi sikia, hawezi sikia, hawezi ona skin color, wao wadhani ni pesa, wanajua.
Umalaya pia iko na standards.
Hiyo si umalaya.
Ukumbuke.
Kukua baddie si malaya.
Si like okay, zi chill, no me play.
Kukua baddie si malaya.
Yeye ndo ameplace hivyo. Mimi nimetumia words zake.
Zinasema, okay, nasema nguo zenye nyinyi wanaume wenye mnataka wife materials, mnasemanga ni za wamalaya.
Nakwambia kila mtu ako na type yake, tuanzie hapo.
Uliona?
Mimi niko na type yangu,
Uliona? Unataka wife material ama hutaki wife material?
mimi sitaki wife material.
Good. Unataka wife material ama unataka wife material?
Kwani hao wife material zi
Jeff, unataka wife material. But then wife materials wameisha. Sijui kama mtadu.
hawajaisha. Okay, wife material si venye unavaa.
Ebu tuambie qualities of our wife material.
Mtadu. Sijasema ni venye unavaa. Acha niwaambie, sijasema venye unavaa.
Qualities of a wife material.
Mtu kama mimi, hautanioa nikupikie, hautanioa nikufulie. I'm not there to wash for you. I'm your wife. Sija kutoka kwetu kukuja kukufulia, kupika, kufanya nini. I'm your wife.
Qualities of a wife material ni gani?
Sasa si nyinyi mnaonanga wife material lazima nifulie, lazima nipikie, sijui lazima afanye nini. We're not doing that.
Chill.
You believe in 50-50?
Ona, ona, chill. Hakuna story ya 50-50. Turudi hapo hivyo kwa kufanya kazi.
Achana na mambo ya 50-50.
Zi, ona,
Mi hata I don't support 50-50.
So kama you don't support 50-50, si ndio? Umesema tuwezi fulia.
Me I'm your wife. See I'm your wife.
Ah, sasa ndio nauliza.
See I'm there, I'm your doll. Mbona niende kufanya laundry work?
Nauliza. Ndio nauliza.
Eh.
So this guy amekuacha kwa nyumba.
sawa basi hiyo kazi ifanywe na nani?
Si tutaita mtu atufanyie.
You are going to
So
Okay, so
finance.
we will pay a guy.
kazi yako ni
Kazi yangu ni I'm your doll, I'm there.
What's no, what's your purpose?
I'm there. Niko hapo. Si mimi niko hapo, mimi ni baby wako.
Oh,
Guy, kwani nyinyi ni nani? Mimi niko hapo mimi.
okay, I get you. I get you.
Jeff, mimi niko hapo, mimi ni baby wako, ni kukaa tu nini nini.
wa design unafikiria it's alarming walai.
Imagine ni hivyo. Mimi ni baby wako, I'm your doll, I'm there.
Baby nini?
Si tutaita watu wenye wanataka pesa wapewe pesa. Like watufulie, watupikie, we'll hire a cook.
Okay, let me ask you, Branis.
Okay, zi ndo maana nilisema kama okay, kufua kuna mashine ya kufua, kuosha vyombo
Branis.
Kuna dishwashers.
Bas, chill.
Kuna dishwashers.
Ama bado ule madhi mwenye anakujanga kufua nguo, si anaweza kuwa na mwanaume akiishi peke yake ananga story mingi, si ndio?
Mm.
Kama hiyo ndo kama kunipe pekee ndo unakuja kupeana kwa hii relationship. Mbona nisinunue?
Kwani upendi kupewa?
Mbona nisinunue?
Kwani upendi kupewa?
Mbona nisinunue?
Enda nunua.
Kama niko na hizo pesa zote mbona nisinunue?
That's why nasema watu wa live life. Kama kununua inakubamba, enda nunua. Kama kuoa
Z, like okay,
Maziwa
inakubamba, oa.
Z, like si story ya kukubamba hapa.
ora cow. Uh-huh.
Hapo unaangalia ethics. Like unaona wewe design unafikiria, wewe unafikiria uwekwe kadoli. Like alafu kuna mademu wengine wanafanya, kuna mademu wengine unaenda kuconverse na yeye unasikia akikwambia, "Oh, nataka kuanzisha kampuni yake kufanya hivi."
Eh, si I'm your doll.
Yako na life yake, utaenda nini life yake.
Exactly. Hadi mimi hadi unaweza kuwa umeniweka kama doll na niko na kazi yangu, niko na
Mbona basi ukuwe doli?
Mhm.
kazi yako. Kazi yangu.
Okay.
Imagine si ati nasema ati nitakuwa tu kwa nyumba nimetulia ma housewife. I have my own work. But mimi kazi za nyumba like nisifanye tu.
So let me ask you, Branis, you are these guys that cannot support, like, cannot afford kuleta mtu wa kufulia manguo.
Eh?
These guys, umefika ile point you guys like,
Okay, muulize tu swali moja.
Sasa mi I'm not settling for that.
Mwanaume
huh?
Mbona niende kwa mtu mwenye hawezi
sawa, chill. Ndio maana
It's okay.
leta pesa?
sawa, muulize hii swali moja rahisi. Mwanaume anafaa kwenda kudate.
Ati?
Your typical kind of a guy.
Anafaa kufanya nini?
Anafaa kuwa aje? Bilionea, zilionea, dogi, juu wote ni maumbo,
Inafaa kuwe na akwe stable.
chihuahua.
That's the word, like stable.
Financially.
Stable.
Definitely, obviously. Si amesema hii ni wa pesa.
Mm.
Akuwe tu stable.
You see,
So ni kuwe financially stable.
Sijasema akuwe sijui dolania ama vitu gani, nimesema tu akuwe stable.
but you see, she's right.
Na sikuwe Mrussia.
Na asikuwe Mrasha. Ah, Mrasha is where we draw the line, hata ni record.
You see, but she's right about that.
Ukuwe tu ukikuwa stable.
Ni
A man kuwa stable.
Imagine, acha nikwambie Jeff. Jeff, hebu sikia hii story.
zi like we ni mwanaume, zi chill.
Jeff, uko na pesa.
Uh-huh.
We ni mwanaume.
Uh-huh.
Una date juu ya?
Mimi?
Sasa una date.
No, size date.
Mbona udate?
My personal choice. I have to.
Bas, personal choice.
Anataka stability kwanza.
Yeah.
Exactly.
Bas, unataka stability kwanza.
Eh.
Acha nikushow kuna wasee wengine lazima like unaona ukiwa na manzi kwa life yako kuna zile vitu anakujanga kupush. Unaona kaa personally mimi nashindana na mbigi yangu 24 hours. Okay, si 20, like si 24 like time niko free hiyo time yote tutashinda na wao, tutacheza PS, tuta game.
24 hours unakaa na demu wako?
Hadi sometimes mama simrudishangi simu juu niko na wao, but ile time ako unaona kuna design umejipanga, unaona like kuna vitu mingi zinakuanga hapo ndani kuwa kwa relationship. Wewe udai kudate manzi, huyu adai kudate as long as huyo boy ana do, si ndio? Mbona juu ana do, hizo pesa zinamsaidia na kama hizi jipea, ndo maana nilimshow yeye, aliniambia kama sina do nirudi home, si ndio?
Zii.
Ama nisidate. Kaya hizi jieka town, si arudi home.
Mi sijasema siwezi jieka.
Mbona basi?
Nani amesema siwezi jieka?
Sawa basi, sawa basi.
Naweza. We ona, kama dem anaweza, sikia, kama dem anaweza jieka na wewe una pesa, wewe enda home, mimi naweza jieka, mimi niko mjini.
Unaona like kitu like benefits, acha nikushow benefits huyu manzi anakuja nazo ni mbili. Anakuja kukupea na kupea pressure.
Wow. Uje nyinyi hamuelewi Jeff. Jeff,
Zi
Mina kuget.
hadi siku Jeff, wacha nikwambie, siku yenye utakuwa
Mina kuget. Uh-huh.
ndio maana
uko we ni bola, sikia niongee. Siku yenye utakuwa na ball, utakuwa na yani utakuwa bola, uko na do.
Uh-huh. Uh-huh.
Umeoa, si ndio? Uko na manzi yako.
Uh-huh.
Nipe reason ya kuona manzi yako ameinama kwa washing machine hata na. Nipe reason, uko na pesa as fuck.
unajua tunasema vitu basic.
Nipe reason ya kukosa kubuy
Hizo ni vitu za kitambo, hizo ni vitu za kitambo unashinda hapa
You see, umejua
dishwasher.
mkiteta.
sisi
Hatusemi hatu settle for basic. Basic sasa ni bare minimum.
Bas.
Basic is the barest minimum. We're not settling for that.
Yaani sijasema.
Tafuta pesa, nunua washing machine, dishwasher, everything, tuite mama fua, to hire everything. Ndo tuendelee na maisha. Hadi wewe ni hivyo tu.
Bas, unaona yako na type yake ya washing machine. Kuna mwenye ataenda kuna wale wa madhe fulani wenye hukamkufuliwa.
Mama fua, eh.
Bas, kuna wenye bado watachukua hiyo option, alafu kuna wenye wataamua nitakuoshea.
Exactly. Unaona nini? Hadi mimi sisemi.
So ndio maana nilisema kila mtu ako na type yake. Wewe si ulisema badi kuna wewe ulisema badi wanavaa nguo fupi, tunasema ni malaya.
Exactly.
Si kila mtu kuna type, kuna wenye tunapenda hiyo lifestyle
aha.
Exactly. But
inakumotivate kwenda mbele. But
most men for real. Wakikuonanga uko unaji portray in that.